Ni mara nyingine tena katika kipindi chetu cha Mama Leo. Je, unataka kujua mama yetu wa leo ni nani? Anaitwa Ummy Ali Mwalimu. Baba yake anaitwa Makwaya Ali Mwalimu na mama yake anaitwa Mzuri, wote wakiwa ni wazaliwa na wenyeji wa mkoa wa Tanga. Alizaliwa Septemba 5 mnamo mwaka 1973. Alisoma shule ya msingi na kuhitimu katika shule ya sekondari Korogwe. Alitunukiwa shahada ya sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1998. Na mnamo mwaka 2001 alitunukiwa shahada ya uzamili ya sheria katika Chuo Kikuu cha Pretoria. Ummy Mwalimu amefanya kazi katika sehemu mbalimbali serikalini na katika mashirika yanayojihusisha na tafiti kuhusu sheria na uongozi unaozingatia sheria na utawala bora. Katika siasa, Mheshimiwa Ummy Mwalimu aliingia bungeni akiwa ni mbunge wa viti maalum vya wanawake, nafasi ambayo alitumikia hadi mwaka 2015. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 akateuliwa tena kupitia tiketi ya CCM kuwa mbunge viti maalum vya wanawake. Madaraka ya Ummy Mwalimu katika bunge ni kama ifuatavyo. Mnamo mwaka 2010 alikuwa naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Na mnamo mwaka 2014 hadi 2015 alikuwa mjumbe wa kamati ya ardhi, maliasili na utalii. Mwaka 2015 alikuwa naibu waziri wa mazingira. Na mwaka 2017 aliteuliwa kuwa waziri katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mwaka 2021 aliteuliwa na Rais wa Awamu ya Sita wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuwa waziri katika Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa au TAMISEMI. Ummy Mwalimu amedumu katika baraza la mawaziri kwa muda wa miaka 14, ambapo Agasti 16, 2024 alikabidhi uongozi wa kuwa waziri wa afya kwa Mheshimiwa Jenista Mhagama. Alijipatia umaarufu mkubwa kutokana na umahiri wake wa kupambana na ugonjwa wa makali ya mapafu maarufu unaotokana na virusi vya korona, kwa jina la kitaalamu zaidi ni COVID-19, ambao uliingia nchini Tanzania 15 Machi 2020. Ummy Mwalimu amechukua tahadhari wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu ugonjwa huo ili kuzuia taharuki na hofu kwa wananchi. Ummy Mwalimu amezingatia weledi na kanuni za kukabiliana na majanga, jambo ambalo liliwawezesha Watanzania kuendelea kufanya kazi bila hofu. Ni kwa nini leo tunamzungumzia Ummy Mwalimu? Ni kwa sababu yeye ni mama. Licha ya kuwa ni mama anapokuwa nyumbani, lakini hata kwenye majukumu yake anachukua nafasi ya kuwa kama mama. Hii inamsaidia kutenda kazi kwa uzuri na kwa weledi. Ummy Mwalimu amejitokeza kama kiongozi shupavu na mwenye uwezo mkubwa katika kutekeleza majukumu yake kama mwanamke. Ameonyesha uwezo wa kuwa kiongozi imara na mwenye mamlaka katika eneo la afya nchini Tanzania. Yeye amejitahidi kuboresha huduma za afya nchini na kupigania haki za wanawake na watoto Tanzania wakishirikiana na Rais Samia Suluhu Hassan. Ummy Mwalimu pia ameonyesha uwezo wake katika kushughulikia masuala ya kisiasa na kujenga uhusiano mzuri na wenzake katika serikali na nje ya serikali. Yeye pia ameonyesha uwezo wa kuongoza mabadiliko na kufanya maamuzi ya msingi katika sekta ya afya kama mwanamke. Kwa kuwa mama na mwanamke, Ummy Mwalimu ameonyesha uwezo wa kuhimili changamoto na kujitolea kwa ajili ya jamii yake na taifa kwa ujumla. Yeye ni mfano na mwanamke shupavu ambaye anaweza kufanya mambo makubwa katika nafasi yake ya uongozi. Kiujumla, alijitokeza kama kiongozi shupavu na imara ambaye aliwakilisha wanawake na mama nchini Tanzania katika sekta ya afya na siasa. Juhudi zake zilithibitisha kwamba mwanamke anaweza kufanya mambo makubwa katika jamii na siasa. Huyu ndiye mama yetu wa leo, Ummy Ali Mwalimu. Asante kwa kunisikiliza na kutazama video hii. Ulikuwa nami binti wa mama Happy Kaje. Na kusalimu kupitia jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.